Studio inawaletea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tukirudi tena katika awamu ya pili kwenye kuizungumzia janna ambayo imeandaliwa wacha Mungu. Ndugu zangu katika imani, kipengee hiki tunazungumzia makanul janna. Makanul janna ni kujua kwamba hii janna ambayo tunaizungumzia, na janna hii ndiyo ambayo hutuacha sisi tukakesha usiku, tukashinda kwa saum, tukasoma Qur'an, tukaenda mbio katika kila njia ili kuipata hii janna. Iko wapi? Yapatikana wapi? Je, iko ardhini ama iko mbinguni ama iko sehemu gani? Hili ni swali ambalo mara nyingi kwa baadhi ya wahadhiri wenzetu katika kulizungumzia hili, hususan katika wale wahadhiri ambao wako katika dibeti baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kidogo kuna tambihi ambao tunataka tuipate kulingana na mafundisho ya Mwenyezi Mungu, kujua kwamba pepo iko wapi. Mara nyingi makafiri hutushikia huja ama husema kwamba ikiwa hamtomwamini Nabii Isa alayhi salam, basi hamtoenda mbinguni. Hili neno nalitumia kwamba mwenye kuamini Mungu ndiye atakayeenda mbinguni. Na baadaye kuna baadhi ya wahadhiri husema kwamba madhali itakuwa nyinyi mnaenda mbinguni, mbinguni hakuna makao. Kisha wanasema kwa nini hakuna makao? Kwa sababu Allah amesema kwamba kuna wakati mbingu zitakunjwa kunjwa. Sasa zikikunjwa kunjwa kutakuwa hakuna makao. Kwa maana hiyo ni kwamba janna haiko mbinguni, kwa namna hiyo wanavyozungumza. Lakini tanbihi ni kwamba pale ni sehemu ya kwamba watu wanatafuta namna gani kutapatikana izza na kuonekana mafundisho ya khair, watu waelewe kwamba hii pepo iko wapi. Ni lazima tuangalie Qur'ani inatufundisha vipi kuhusiana na kuijua pepo iko sehemu gani. Kwa hivyo Qur'ani yenyewe itatuambia pepo iko duniani ama iko mbinguni, na wakati mbingu zishakunjwa kunjwa, hii pepo huwa iko wapi? Allah subhanahu wa ta'ala asema ndani ya Qur'an katika suratu Dhariyat aya 22, wa fis samai rizqukum wama tu'adun, na mbinguni ndio kwenye riziki zenu na kile mlichoahidiwa. Mwenyezi Mungu kuna mambo ametuahidi, na miongoni mwa mambo ambayo ametuahidi si lengine ni janna. Ametuahidi pepo kwamba iwapo tutafanya mema tukamwamini yeye na tukafanya matendo mema tutaipata pepo. Lakini Allah anasema wa fis samai rizqukum, na mbinguni kuna riziki zenu, wama tuadun, na yale mlioahidiwa. Kwa maana ya aya hii ni kwamba bila shaka inaonyesha kwamba tulioahidiwa ambao ni pepo iko mbinguni bila shaka. Sasa kama Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba pepo iko mbinguni, ama tuangalie aya ya pili katika Suratu Najmi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelezea wakati alivyomchukua Nabii Allah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akapelekwa katika Isra wal Mi'raj, msafara wake wapi ulikomea na alienda akaona nini. Na tunapojua kwamba Isra wal Mi'raj ilikuwa si msafara mwingine isipokuwa ni msafara wa kwenda mbinguni. Allah anasema katika Suratu Najmi, walaqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa. Allah anasema walaqad ra'ahu nazlatan ukhra, hakika alimuona, kwa maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuona Jibril kwa mara ya pili kwa sura yake, inda sidratil muntaha, katika sehemu inajulikana kama Sidratul Muntaha, indaha jannatul ma'wa, na hapo kwenye Sidratul Muntaha ndiyo kwenye Jannatul Ma'wa. Hivyo Jannatul Ma'wa ndiyo pepo ambayo iko katika Sidratul Muntaha, nayo si kwengine ndugu zangu katika imani, bila shaka ni mbinguni.
Sasa ikiwa Jannatul Ma'wa au pepo iko mbinguni, vipi tunapata ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema siku ya Kiyama mbingu zitakunjwa kunjwa, na kama zitakunjwa kunjwa, kwa maana itakuwa hizi pepo zitakuwa ziko wapi? Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, ma faratna fil kitabi min shay, hatukuacha chochote katika kitabu. Qur'an imeeleza kila kitu kuhusiana na masaili kama haya, kwa sababu siku ya Kiyama ni siku nzito na kuna mambo mengi ambayo yatafanyika. Lakini katika miongoni mwa mambo yatafanyika ni bahari kuwashwa moto, majabali kububujika, majabali kuwa kama sufu, maji kuchanganyika. Yote ni ahwalu, ni mambo ambayo yatatokea katika vitisho vya siku ya Kiyama. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yauma tubaddalu al-ardu ghaira al-ardi was-samawati, ni siku ambayo itabadilishwa ardhi isiyokuwa ardhi hii, na mbingu pia zitabadilishwa zisizokuwa mbingu hizi. Wabarazu lillahi alwahidul qahhar, kisha ajitokeze Allah alwahidul qahhar, ambaye ni mmoja mwenye utisho wa kila kitu. Kwa hivyo pepo, ndugu zangu katika iman, iko mbinguni, na mbingu siku ya Kiyama zitakunjwa kunjwa mbingu hizi za dunia, kisha kubadilishwa mbingu ambazo sio mbingu hizi tunazoziona, wala ardhi isiyokuwa ardhi hii. Kisha ndio muda ule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajitokeza kwetu sisi ili tuweze kumuona, hususan waumini wataweza kumuona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam atuelezea katika kumuona Allah, tutamuona kama vile tunavyouona mwezi wa Badru, kwamba kuna shaka kila mmoja atamuona Allah Subhanahu wa Ta'ala katika wale ambao wamemwamini yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni muda ambao Allah anasema yauma tubaddalu al-ardu ghaira al-ardu was-samawati wa barazu lillahi al-wahidil qahhar. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, pepo iko mbinguni. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kubainisha haya anasema katika hadithi ilipokewa na Abi Huraira radhiallahu anhu anin nabii sallallahu alaihi wasallam qala man amana billahi wa rusulihi, anasema mwenye kumwamini Allah na kumwamini mtume wake, wa aqama salat, na akasimamisha swala, wasama Ramadhan, na akafunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, kana haqqan ala Allahi an yudkhilahu aljanna, itakuwa ni haki kwake yeye Mwenyezi Mungu aweze kumuingiza mtu huyu wapi? Peponi. Kisha anasema hajara fi sabilillah, awe amegura katika njia ya Allah, au jalasa fi ardhihi allati wulida fiha, au amekaa katika ardhi ambayo amezaliwa. Basi lazima akiwa na sifa hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuingiza wapi? Peponi. Qalu, maswahaba walivyosikia maneno haya wakasema, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, afala nunabbiu nnasa bidhalika, je, tusiwakumbushe watu ama tusiwaambie watu mambo haya? Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna fil jannati mi'ata daraja, hakika janna ina daraja 100. Hakika daraja imegawanyika, hakika janna imegawanyika daraja 100. Addaha Allahu lilmujahidina fi sabilihi, pepo hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia wenye kupigana katika njia yake. Kullun darajataini ma bainahuma kama baina as-samai wal ardh, na daraja zote mbili za pepo hii ma bainahuma kama baina as-samai wal ardh, upana wake ama saizi yake, kiwango chake katika daraja ya pepo hii kwa daraja ya kuipata pepo nyingine ni mapana ya mbingu na ardhi. Haya ndio mapana ya pepo hii. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akielezea kwa ukubwa wa pepo hii, kisha akasema fa idha sa'altumullaha, basi mtakapomwomba Allah, fasaluhu alfirdausa, muombeni firdausi, muombeni jannatu firdaus. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuelezea pepo ambayo ni muhimu sisi Waislamu tuweze kuiomba ni jannatu firdaus nuzula. Fa innahu, kwa nini tuweze kuomba pepo hii? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema fa innahu awsatul janna, kwa sababu hiyo ndio janna, ndio pepo ya kati na kati, wa a'la aljanna, na ndio pepo ambayo ina daraja kubwa kabisa kuliko pepo zote. Wa fawqahu arshur rahman, na juu ya pepo hiyo, kwa maana sakafu ya pepo hiyo ni arshi ya Rahman.
Ni arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka kwa hadithi hii tunapata kwamba ikiwa Jannatu Firdaus iko chini ya arshi ya Arrahman, na tutakapoulizwa arshi ya Arrahman au Arrahman Mwenyezi Mungu yuko wapi, tunasema Arrahman ala al-arshi stawa, amestawi katika arshi yake wapi? Fi sama, bila shaka ni mbinguni. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala yuko katika alamul ulwi, mbinguni juu kabisa huko ndiko ambako yuko Allah subhanahu wa ta'ala, na Jannatu Firdausi iko katika chini, iko chini ya arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka tunapata ni dalili kwamba pepo bila shaka iko mbinguni. Kwa hivyo yule ambaye anadai kwamba pepo haiko mbinguni kwa kuwa mbingu itakunjwa kunjwa, hapa apate ni dalili kwamba pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala sehemu yake iko mbinguni. Wa minhu, na kutokana na pepo hiyo Jannatu Firdaus, kutoka kwa pepo hiyo tafajjara al-anharu al-janna, kwenye Jannatu Firdaus ndio mito au mipasuko ya mito ambayo iko katika pepo zote inatoka katika Jannatu Firdaus. Kwa maana hii ndio pepo kubwa kabisa ambayo tunafaa sisi Waislamu kuweza kuomba pepo kama hii. Ndugu zangu katika imani, hadithi nyingine ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukimalizia katika awamu hii ya pili, hadithi ilipokuwa na Abi Huraira radhiallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, innal mu'mina, hakika mu'min, idha hadarahu almaut, atakapofikiwa na maut, hadharatuhu malaikatu rahma, wanamuhudhuria au wanamfikia, wanamuendea malaika wa rahma. Wakati mwanadamu yuko katika sakaratul maut, tayari malaika wamefikia kuweza kuchukua roho yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hadharatuhu malaikatu rahma, watamwendea malaika wa rahma. Fa idha qubidat nafsuhu, itakapochukuliwa nafsi yake, ju'ilat fi hariratin bayda, inajaliwa nafsi yake katika harir nyeupe, katika hariri nyeupe. Fayuntalaqu biha ila babu sama, kisha roho ile inapelekwa, wale malaika wanaenda na roho kama ile mpaka kwenye mlango wa mbingu. Fayaqulun, kisha waseme hawa malaika, ma wajadna rihan atyaba min hadhihi, hatujapata harufu ambayo ni mzuri kama harufu ya roho hii. Kwa nini inasifiwa na harufu mzuri? Kwa sababu ni ruhu ya mu'min, kwa sababu ni ruhu ya Muislam, kwa sababu ni roho takatifu imebebwa na malaika wa rahma, kisha moja kwa moja ila babu sama, mpaka kwenye mlango wa mbingu. Bila shaka ni kuonyesha wazi kwamba roho hii mpaka iwe inapelekwa sehemu ya mlango wa mbingu, ni kuonyesha kwamba ndio sehemu ambayo inaingilia na baadaye inapelekwa katika janna ambayo iko mbinguni. Haya ndio ambayo tumeandaa katika awamu ya pili, kujua kwamba pepo yenyewe ambayo tunaipigania ndugu zangu Waislamu iko wapi, na ili tuweze kuongeza bidii kila tunaposikiza kuhusu swala zima la janna, iwe tunaongeza bidii katika kuitafuta janna. Ndugu zangu katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia janna ni miongoni mwa neema kubwa ambazo amewaandalia waumini. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema katika kuihusu hii janna kwamba kila mmoja katika umma wangu wataingia katika pepo isipokuwa yule atakayekataa mwenyewe, isipokuwa yule ambaye atakayekataa pepo. Akaulizwa, ya Rasulullah, faman yaba ya Rasulullah, nani atakayekataa pepo ewe mtume wa Allah? Kwa kuwa maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wameelewa vizuri thamani ya pepo. Kwa kuwa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanajua thamani ya pepo na kheri zake, wakawa wanauliza nani ambaye anaweza kuikataa? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, mwenye kunitii mimi basi ataipata pepo, na mwenye kukataa kunitii au mwenye kunikataa, mwenye kumkataa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi huyu ndiye ambaye atakuwa ameikataa pepo. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika watu ambao ni wenye kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtii na mtume wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tuweze kuipata Jannatu Firdaus nuzula. Kwa haya machache insha Allah, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'unahu ahsana. Muhula mwingine tukija tutazungumzia kuhusu asma'u abwabul janna, majina Ya milango ya peponi. Shukran wa jazakumullahu khair.